Asante sana Mr. Speaker na wanabunge wenzangu, we mrefu nipe time. Sasa Mr. Speaker, mambo ni mengi sana na naanza na governor ya Nairobi 2027 pale tumebaki na only 14 months, alafu tunaingia kwa debe. Na hii governor ya Nairobi hii ni Babu Owino, intellectual lawyer, msomi, daktari, pilot. Sasa jina gani tena nipae Babu Owino apart from governor ya Nairobi? Mimi ukiniletea Gakuya, ndugu yangu, kichwa yako iko sawa. Ukileta tu Gakuya na Babu Owino kwa debe, kama wamama wamekubali, wababa si hata we ukikataa na bibi yako amekubali, na sasa we utalala na kura. Umeje wamama ndio wanapiganga kura, na hata jana uliona. Na wamama, chukua time yako hapa, enda tu Muthurwa pale, anza kuuliza watu. Umejua hata Gakuya akikuja tu hapa saa hii, kuna wengine hawajui hata Gakuya hapa hapa tu, akuje tu hapa, sikudanganyi. Kuna wengine wamjui, na hata akitembea hapa Soweto, nani atajua huyu ni Gakuya? Kama huyu Gakuya, hata mimi kini Songa nikienda mahali anakaa pale, watu watanisalimia kuliko Gakuya. Alafu huyu ni mtu nataka tuweke governor, na kazi yake nitamweka, na kazi yake, kazi ya MP ilikuwa nini? Ingia kwa pale parliament, unamuonanga au ni watu wanapiga absent kila siku, hata speaker mjui, na hata nani huyo speaker ya Kenya National Assembly anastuka ukisimama hapa unasema Gakuya for governor. Ndugu yangu, kichwa inafanya. Unajua kuna mtu, for example, wakati yangu tukifanya cluster, kuna shule ukiona tu hivi, ndugu yangu, unajua hapa sina bahati, hata kumada hata kumaliza kwa pepa. Sasa umepata Gakuya, umepata huyu anaitwaje nani huyu anaenda nyumbani alisakubali Sakaja, na umepata Babu Owino, alafu unanyima Babu Owino, unapea Gakuya ama Sakaja. Ndugu yangu, ukiona mtu for example, kama uko na bibi na umedecide kama gharama ya bibi yako huwezi beba, umemrudishia baba yake, umemwambia nilikuwa na watoto wanne lakini chukua mama na watoto wangapi? Watatu. Unaona, nibaki ni wangapi? Wawili. It means hata huyo mama si wako. Akipata mtu anaweza kubeba na mtoto wote anaenda naye. Sababu gani nasema hivyo? Huyu Sakaja alisaona Nairobi ni ngumu, akapea Ruto kazi zingine. Sasa turudishe huyu jamaa kwa debe. Sakaja, we kula pesa ndugu yangu, uende nyumbani. Mali naweza kucongratulate ni moja tu. Mtoto wetu ni mtoto wetu, hata kama anapigwa ni mtoto wetu. Mahali umeweka nani huyu ndugu yetu tulichakula naye tear gas, hapo umetusaidia. Huyu anaitwa Gaucho, hapo iko sawa. Hata yeye ni mtoto yetu pia, yeye pia onje. Watu wasiache kusema ati Gaucho hajasoma mara haja nini. Ndugu yangu, kitu afanye arudishe mko nini mdomo chini. Gaucho, wewe ndugu yangu, kaa pale, mdomo yako ndio weke chini kidogo. Unaona? Sisi tutakudefend because tumetoka na wewe hapa chini. Saa hii hata nikikuja hapo naweza pita line niingie hapa nidungwe sindano nirudi. Na juu una support two term. Nisidungwe dawa ya mende nirudi nikufe ndugu yangu. Hiyo peke yake ndiye naomba. Mimi ni one term, hata kama uko two term tunakuombea. Hata ukikuja hapa Jacaranda kama wanataka watu wa kufagia, tunaweza kupea chance ya watu wangapi? Waende wafagie hapa Mama Lucy. Mr. Speaker, nikimalizia tunaingia Kisumu. Nasikia kama wanasema hata hatufiki, hatuwezi kuja. Tumebaki na siku ngapi? Mbili. Semi final ni Vihiga. Finali ni pale hapo Kisumu. Unasema hapo Kondele hatuwezi kanyaga. Ndugu yangu, hapo ndiye tutakanyaga mpaka hiyo signboard. Nitauliza watu hapa ni wapi? Ndugu yangu, hatukujulie hapa. Mtu atuta amfanye nini? Tunaenda Kisumu. Kama hutaki tuende Kisumu, chukua Kisumu weke kwako. Chukua tu Kisumu, Kisumu huyo town. Mahali tunaenda town. Hatuendi Kano, hatuendi Nyakach, tunaenda town. Hapo hapo tunakesha asubuhi tunaanza safari. Naongea nikikuangalia because utaenda kusema hatuendi. Ndugu yangu, enda ukilala kwa nyumba yako kujua Songa Songa tuko na safari ya kuenda hapo. Na huyu Sifuna ulikuwa unasema hata kuja.
Sifuna atakanyaga hapo na atakaa kwa kiti na matako zake mbili. Ukipenda ujinyonge. Babu Owino sasa ndiye atakuja kama fujo. Coach mwenyewe James Orengo, constitution hati unampinga. Naona mtu anapinga Orengo hapa. Hati anakuja anasema Orengo changa. Hiyo changa Orengo alikuwa anakunywa ndio inakupea freedom fighter leo hii. Inakupea unaweza ongea ukibeba mic. Wewe ni nani? Masaa watu walikuwa wanapigania baba yako yeye pale alikuwa anaangalia nyuma. Asante, lakini mambo ni mingi. Safari tu Kisumu, Sifuna party leader James Orengo. Kama hutaki ama hata Oburu anajua James Orengo ni party leader.
Mimi natoka chama cha Roots Party na tuko na Senator Wajackoyah. Mimi ni wa Roots Party. Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi ni wa chama cha Roots Party na tarehe 23 mwezi wa 5 mwezi ujao tutakuwa na NDC pale Tamarind Hotel nyuma ya hii kitu inaitwaje hii? Carnival. Oh, la pili niko na senator ambaye amesimama hapa Nairobi. Senator anaitwa Cecil Miller. Anavai senator Nairobi na Roots Party. Tunaomba hivi, tutakaa na president chini na tumeongea hivi karibuni, nataka nimlete hapa mpige msasa ndio tuone ni vipi. Maana Nairobi naona iko simo kubwa, hakuna seneta. Sasa tunawaomba kwa heshima yenu, Cecil Miller atakuwa hapa hivi karibuni, awaongeleshe na tuuze ajenda za Roots Party. Kiongozi wetu ni Luchiri Wajackoyah ambao tunaenda naye mpaka debeni.
Hii ni chama ya watu wote.
Sisi Roots Party tunaenda moja kwa moja mpaka debeni na tutasimamisha kuanzia MCA mpaka president Kenya nzima. Otherwise nashukuru sana, asante tena, asante watu wa media, tutakuja kuonana. Nimeona watu wengi leo, nimekuwa na nywele sosu, watu wengi hata sijasalimia. Tumekula chapati pale na uji power. So thank you very much. Mimi naitwa Osito mwenyewe Alfred. Asante sana Mr. Speaker.
Okay.
Oh, sema kidogo, sema kidogo.
Haya, wananchi power. Mi naitwa Stanley Odhiambo. Mi ni mkaaji hapa Umoja tu. Haya. Wananchi power. Mi kwa majina naitwa Stanley Odhiambo. Na mi ni mkaaji wa hapa Umoja tu. Hapo kwa chief. Sasa mi ni wa Roots Party. Huyu ameshanena mengi, sasa siwezi rudia. Ni hivyo vile ameongea. Asanteni sana. Joey. Joey.
Asanteni sana bunge la wananchi. Mheshimiwa Cecil Miller senator atakuwa hapa hivi karibuni, nafikiri haitamaliza wiki mbili. Na akuje hapa, na waomba mumkaribishe vizuri. Na leo Mr. Speaker, nimeshukuru maana security ya Jacaranda, bunge la Jacaranda iko imara. Wamenikaribisha mzuri, hata nilikuwa nakula miwa, hakuna mtu ameninyang'anya miwa. Inamaanisha hii bunge la Jacaranda ni bunge ambayo imepangwa inaitwa imepangwa ikapangika. Otherwise Mr. Speaker, asante sana, wacha nirudi nilale kidogo.
Haya,